Mwalimu, ufunike tufanye ubatizo.
Nina dakika 3, naomba niulize, hebu umati Muhammad mlioko hapa mnyoshe mikono. Mko wengi sana. Safi, hiyo ndo nilikuwa naitaka. Qur'ani 3:11.
Qur'ani 3 Na ile aya ya 11.
11. Twende mwalimu wangu.
Inasema mwendo wa hawa makafiri Mwendo wa hawa makafiri Wa humo wa umma wako Nabii Muhammad, ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni.
wapi? wapi? twende, Sasa
na wale waliokuwa kabla yao.
Umati Muhammad ndio makafiri afadhali hata wa Firauni. Mwalimu wangu, Qur'ani 6:40-41 nipigie sherehe yake.
Ndiyo mwalimu. 6. Haya kuwa makafiri wa zama hizo, walikuwa afadhali
yanaonyesha kwamba makafiri wa zama zile katika
itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu
kuliko
hawa Waislamu wa zama hizi.
Hawa. Kwa sababu gani? Twende maliza.
Inaendelea anasema hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Twende. Qur'ani Sikiza, Qur'ani inasema makafiri wa zama zile za Muhammadi ni afadhali katika itikadi ya Mwenyezi Mungu kuliko hawa wanaomba mizimu, makaburi na majini. Sasa sisi tunakuwaje makafiri? Alafu akaja hapa anatusujudia eti hawa wasujudu. Unajua kwa nini sisi Wakristo hatuwezi kusujudu kama alivyosujudu? Sisi huwa tunasujudu lakini si kama alivyosujudu. Na hivi alivyosujudu hatuwezi kusujudu hivyo. Kwa nini? Nipe ukweli mwaminifu.
Kitabu cha Ukweli Mwaminifu,
Ukweli mwaminifu, ukurasa wa 42, hadithi ya 74.
As-Sadiqul Amin.
Soma Kiswahili tu tuokoe muda.
Hadithi namba 74.
Twende.
Inasema hivi.
Twende mwalimu wangu.
Anamjia mmoja wenu shetani katika sala.
Shetani huwa anawafuata kwenye sala Waislamu wakisali.
Basi anampuliza Katika matako yake.
wapi? Sasa sisi tuiname tupulizwe? Hatuwezi huo ujinga. Hatuwezi kusujudu hivyo. Huwa tunasujudu lakini si kwa mfumo huu. Hawa wanasujudu hivi kwa sababu shetani anaenda kuwachezea. Sisi never. Sasa we Mkristo nenda kasilimu ukapulizwe. Sasa swali langu.
Ndiyo mwalimu.
Swali langu.
Ndiyo mwalimu.
Qur'ani 16:124 maelezo yake.
Qur'ani 16 na ile aya ya 124.
Twende.
Sherehe yake.
Unajua akisimama hapa wanachunga kauli zao. Twende.
Inasema 124 inasema habari sherehe.
nipe nipe Sherehe yake.
Inasema
Baruani tafadhali. Baruani. Naomba nipigie maelezo yake tafadhali. Nataka niulize swali nitoke hapa. Si kuitukuza Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Inasema
kama ilivyo. Komea tu hapo. Komea tu hapo. Swali langu ni kwamba nimeuliza kwa mujibu wa Qur'ani, sio kutukuza Ijumaa na kuacha Jumamosi. Na Biblia imesema siku ya saba ndiyo Sabato. Nataka andiko, siku ya Ijumaa ndiyo siku ya Sabato. Nibatizwe leo.
Amen.
Basi mwenyekiti mwenza, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mhadhiri wa Kiislamu kujibu swali ambalo limeulizwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati kiongozi hapa anasema na akatoa tahadhari kwamba viongozi wa Kiislamu wakija hapa wachunge maneno yao, lakini pia nami nawaambia mchunge muda. Mchunge muda. Na mtunza muda aheshimike pia. Sasa nikuombe mwenyekiti mwenza pamoja na mtunza muda, huu muda uliopotezwa uliotumika vibaya, sisi tunaufidia. Sawa? Sekunde huku imesoma. Wewe kumbuka ulienda chooni lakini nikalianzisha mimi huku. Ukumbuke lakini dakika nzima moja. Sawa?
Ehe, kwa maana hiyo sasa swali linaulizwa kwa dakika 3, linajibiwa kwa dakika 5. Tunaongeza dakika 1. Jumla zinakuwa ngapi? 6. Sawa sawa. Kwa maana ikija ile 7 kamili unaonesha. Imeeleweka hapo? So ile 6 kamili, 7 kamili ndo dakika 6 zimekwisha. Yaani wewe hapo kazi umepewa na wenye viti. Tunaongeza muda kulingana na yule muda aliotoka kuutumia. Sawa sawa, eh? Tutajibu kwa dakika 6. Kwa hiyo saa yako hapo ikionyesha 7 kamili unaonesha kwamba muda wetu umefanyaje? Umekwisha. Kisha hatua inayofuata tunaendelea na utaratibu ule ule. Sheikh Shafi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nimefurahi mdahalo unakwenda vizuri, lakini msemaji wa Wakristo aliyepita aliamua kuja kuleta vitu visivyoeleweka. Narudia tena maneno yangu. Midahalo hii inafanywa, tunatakiwa tutafute watu ambao wana akili ya kufanya midahalo, kwa sababu nyinyi mnaosikiliza sio wajinga. Alitoa aya mbili katika Qur'an, kisha nitajibu swali lake. Alitoa 6:41 Qur'ani. Sikilizeni vizuri afu tazameni na yeye alivyozungumza. Akasema Waislamu wa zama hizi wanaomba makaburi, majini, yani afadhali makafiri wa zama hizo. Soma kidogo tufafanue.
Aya 6:41.
41.
Bali yeye ndiye mtakayemuomba.
Nenda kwenye ufafanuzi.
Au ufafanuzi nasema.
Aha.
Haya yaonyesha kuwa makafiri.
Tulia, akasema naona Qur'ani haya yaonyesha kuwa makafiri
wa zama hizo
walikuwa
afadhali katika itikadi yao juu ya uweza Mwenyezi Mungu.
Walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu
kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
Akasimama kidogo, kuliko hawa Waislamu wa zama hizi. Akasimama kidogo, maanake anasema wale afadhali makafiri kuliko Waislamu. Akamwambia endelea.
Anasema wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Akasema unaona Waislamu wanaomba nini? Mizimu na makaburi. Pale katika Kiswahili kuna dabo
o.
Huyu kaifanya o
moja tu.
Ukifanya moja utasema wanaomba. Ukiweka double O utasema wanaoomba. Double O maana yake inatofautisha wengine na wengine. Kwa mfano, kanisa la Sabato wapo watu wanaoomba mizimu. Haimaanishi kanisa la Sabato wote wanaomba nini?
Mizimu.
Mimi napata tabu sana kuzungumza naye huyu. Sana yani.
Waislamu wa kweli mwalimu, tumalize.
Kuna double O mbili. Wewe unajua Kiarabu? Double O mbili zinamaanisha nini? Ni kutenganisha. Ikiwa wewe unaomba mizimu, umekula hasara. Lakini Waislamu wa kweli wakoje? 8:2 Qur'an.
Inasema hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidisha imani,
ndio, ndio,
wanaosomewa aya na kumtegemea Mola wao tu.
Endelea.
Basi hawana kuamini mizimu, wala mapango, wala mashetani, wala makaburi, wala mengineyo, inasema hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
hawaamini mizimu, wala mapango, wala mashetani, wala makaburi, wala mengineyo. Ufafanuzi Hapa zinatajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli.
Asiyekuwa nazo,
kama huna sifa hizo, Unajigamba tu,
basi anajigamba tu. na kujigamba hakuna maana.
Hii Qur'ani kaka, afu kinacheka cheka yani. Yaani dalili ya kushindwa malake unajikakamua hivi. Yaani uonekane kama unajua hivi, lakini maskini ya Mungu habaan Manthura, kwamba hujui kitu. Hajui double O maana yake nini. Nilimwambia ufundikila, nazungumza na nani? Nikamwambia yule Young Side, kwa nini wewe usiseme? Wewe unatuinua sisi tuseme, tunasema na nani? Akatoa 3:11, mwendo wa umma makafiri wa umma wako Muhammad sawa sawa na mwendo wa nani? Wa Firaun. Umma ni nini? Umma ni sisi sote. Wewe unaweza kuhubiri lakini jifunze. Acha wewe mtu hataki kutukana. Yesu anasema ukipigwa shavu la kulia Kushoto.
mgeuze la kushoto. Napeleka nani? Na deki.
Sasa sisi
ukiibiwa simu peleka na chaja.
Sasa yeye anatukana. Yaani wewe hata mtu akitukana, yaani kimahubiri, mtu akitukana wewe achana naye, usimulize unasema.
Mwalimu tumalize hapa hoja. Tumalize hapa.
Haya twende 6
16 yaliyoisoma mwenyewe 124.
Ndio.
Hawataki kushuka huku chini.
Shuka wewe.
Anasema hivi, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Endelea.
Kama ilivyo katika Uislamu.
Ndio.
Kuwahitilafiana.
Ndio.
Na alivyokuwa akifanya Ibrahim.
Ndio.
Kama wanavyodai Mayahudi.
Kama wanavyodai
Mayahudi. Hapa asomi hapa.
Hapo Mayahudi Haya, hiyo Ibrahimu alikuwa nani?
wanavukaga hapa wasomi.
Umemaliza? Asante. Natosha. Rudi tena. Usibadilishe mtu.
Asante mwenyekiti mwenza. Karibu.
Sasa kama mwenyekiti na msimamizi wa kipindi hiki cha mdahalo, ulikuwa ni muda wa kujibu swali lililoulizwa. Sasa pengine mimi kama mwenyekiti, labda kama nitakuwa nimejisahau, mwalimu ambaye alikuwa ameuliza swali ataeleza kwamba swali lake limejibiwa au halijajibiwa. Sasa mwalimu, nikukaribishe tena kwa ajili ya muda huu. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Swali ambalo limeulizwa lilikuwa linasema kwamba wapi Ijumaa ni siku ya nini?
Ya saba.
Ya saba. Ndio swali ambalo mwalimu aliuliza. Sasa mimi ninakwenda kuuliza swali, lakini kabla sijauliza swali, mwalimu alizungumza vitu na mimi niweke usawa, nisafishe. Anasema kwamba Sabato ilianzishwa na mwanamke, tena maana yake msabato wa kwanza ni mwanamke ndio alianzisha, na ikatolewa lugha ambayo kidogo haikuwa nani, aliitwa dem
au piskali.
Au piskali. Sawa, haina shaka. Hebu mwalimu soma nani maisha ya Nabii Muhammadi, alafu niende kwenye swali. Ukurasa ngapi?
Kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad.
Hebu tuone
maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 18.
Ndio.
Unasema hivi, Waislamu wa awali kabisa.
Sawa.
Namba 1. Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake.
Aha, kwa hiyo tunaangalia kwamba kumbe hata katika Uislamu, Muislamu wa kwanza kabisa, wa kwanza ni nani?
Bibi Khadija.
Hebu rudi juu pale, anza
juu inasema akafariki Bwana Waraka bin Naufal ambaye alikuwa amekwisha kufa siku zile.
Tembea.
Akafariki ahadi alivyoomba kwamba atakuwa mkono wake wa kulia wakati atakuwa mkono wake wa kulia.
Ndiyo.
Inaendelea inasema ambapo maana kuwatangazia dini jamaa zake.
Mara akawaza shauri nyingine, Akarejea kwa mkewe Bibi Khadija, akamsimulia habari hii.
Tembea.
Pale pale bibi huyu akamwamini, akawa ndiye mtu wa awali kabisa kushehedusha shahada ya Uislamu. Basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Muislamu aliyeanzisha Uislamu wa kwanza ni nani?
Mwanamke.
Na Sabato imeanzishwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kutoka sura ya 20 aya ya 8. Chap chapu.
Kutoka 20.
Swali langu muda umeisha. Sasa naomba ni ulize swali mtafidia. Swali langu inasema ikumbuke siku ya Sabato. Basi soma 20:8 Kutoka chap chap.
Kutoka 20 na ile aya ya 8 inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ndio ndio Asante.
Siku hiyo.
Asante, inatosha. Sasa swali linakuja kwamba nataka mwalimu anayekuja jibu swali atuambie kwamba maandiko yanasema siku ya saba ni Sabato ya Ellen G. White. Ikishuka aya, kwa kweli niko lazi ni silimu na jina langu nilitaja jana nitaitwa Abdullah.
Maandiko ndani ya Biblia au Qur'ani.
Basi mwenyekiti mwenza, bila kupoteza muda, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narudia tena, ukisema tuchunge maneno, nawe pia chunga wakati. Dakika ulizozitumia kinyume na makubaliano, sisi pia tunazifidia wakati wa kujibu swali. Kwa hiyo mtunza muda, ukiona 8 kamili, 8 kamili ndivyo unapaswa kunyoshwa kwamba wakati umeisha. Kwa hiyo nakuomba Sheikh Shafi uje kujibu swali kwa dakika hizi 8. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza anasema mimi sijajibu swali, nikamwambia kweli sijajibu. Rudi basi. Rudi uulize tena, uniambie Sheikh Shafi hujajibu, kaingia mitini. Sisi tumekwambia kwani Ijumaa ndio siku ya saba? Sisi tumekwambia tunapumzika Ijumaa? Yayo maneno yako, sisi tumekwambia tuna swali, tunafanya ibada kwa siku mara ngapi? Ijumaa tunaswali, Jumamosi tunaswali, Jumatatu tunaswali, Jumanne, si siku zote tunamuomba Mungu. Maneno hayo anayasema nane? 18:1 Luka.
18:1 Luka in. Muombeni Mwenyezi Mungu siku zote.
Yesu anasema muombeni Mwenyezi Mungu siku zote. Ndio maana sisi alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, zote, siku zote. Wa pili akasema Sabato, anataka kujua wapi katika Qur'ani au Biblia Sabato kwamba imeanzishwa na Ellen Gabriel White. Ni Sabato ya Ellen Gabriel White. Jamani, sisi tunazungumza vitu viwili. Mwalimu wangu kakubali Sabato ilikuwepo, walipewa kina nani? Mayahudi. 31:13 kutoka.
Inasema 31:13 inasema Bwana akanena na Musa na kumwambia.
ndio. Mungu ananena na Musa na kumwambia.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli.
Waambie wana wa Israeli kitu gani?
na kuambia Hakika
Hakika
mtazishika sabato zangu.
Waisraeli Mungu anawataka wazishike sabato zake. Hii huku Tanzania kwa Wandengereko, hii ndo kaanzisha Ellen Gabriel White. Wewe uelewi wapi? Mbona unanipa shida? Na vitabu kile pale, emlete kwa kitabu. Wewe mwenyewe unacho cheche za uasi. Anacho. Akasema Ibrahimu alishika nini?
Sabato. Wapi we?
Msoma kwanza.
Tusome Qur'ani hii tuisafishe 16:24. Tunachoma vichaka.
Ndio.
Wanasema hivi, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Ndio.
Na kuiacha Jumamosi. Ndio anakamatia hapo.
Hapo hapo.
Kama ilivyo katika Uislamu. Kuwa ni kukhtilafiana.
Ndio.
Na alivyokuwa akifanya Ibrahim.
Ndio.
Hapa wafiki hapa.
Hawafiki.
Kama wanavyodai Mayahudi. Kwani kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi siku ya Sabato.
ndio Hiyo ndio siku ya Sabato ilikuwa.
Kwa sababu ya kuitukuza haikuwamo katika sharia ya Ibrahimu.
ndio Hawafiki huko.
Hayo
hayo
walilazimishwa Mayahudi tu.
Soma hiyo, Unagusa gusa.
ndio Qur'ani hiyo hapo.
Sasa Ibrahimu alikuwa dini gani? 3:67 Qur'an.
3:67 nasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ibrahimu Myahudi wala Mkristo, bali alikuwa mtii na mnyenyekevu.
hakuwa
Bali alikuwa mwongofu
tena
wala si katika washirikina. Na wanaomkaribia zaidi Ibrahimu katika zama zake ni wale ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad
ndio sallallahu alaihi wasallam.
Nimalize sherehe mwalimu?
Acha bwana, ya nini tena, jambo lishaisha hilo. Kwa hiyo Sabato ilishavunjwa tena. Yesu sasa alivunja Sabato, watu wakastuka. Kwa nini anavunja? 5:17 Yohana.
Nayo baba.
Nayo.
Nairusha.
Au huyu kasema Mungu kastarehe siku ya saba kamaliza kazi. Yaani mtoto muongo huyu.
Anamzidi mpaka Yesu.
Yaani anasema siku ya saba Mungu alimaliza kazi. Sasa alipokuja Yesu akasemaje?
Yesu anasema Akajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi.
ndio. ndio, mpaka na mimi Siku ya Sabato Yesu, Wayahudi wanaambia umevunja Sabato. Akasema Mungu mwenyewe mpaka sasa hivi anatenda kazi, hajamaliza bwana mpaka leo. Biblia hiyo. Unajua ukijua Biblia kama unawafanya ba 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 ba, unaweka unarudisha, unaweka unarudisha. Yaani unawafanya vile unavyotaka wao. Si Biblia tunajua sana mpaka tunakuwa wahubiri hapa, sio kwamba tumepotea potea. Tunajua tunachokifanya. Hivi mimi nikubali kuswali kwa siku mara tano, niache Jumamosi au Jumapili moja, mimi nitakuwa naumwa. Mara tano kwa siku, asubuhi, adhuhuri, alasiri, mchana, magharibi. We mwenzangu unajipangia tu. Alafu utaratibu wa kuswali haujulikani. Sisi Muislamu leo ukichelewa msikitini, imamu kashaswali, unatawaza Allahu Akbar, unaswali. Mchungaji hapa sio kama mchungaji akichelewa Jumamosi ibada hakuna. Eti kusujudu 7:3 Nyakati wa Pili.
7:3 Nyakati wa Pili nasema, wakatazama wana wa Israeli,
wakatazama wana wa Israeli uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu
wakasujudu, kifudifudi hata nchi wakaabudu.
Wewe unapiga magoti kakwambia nini? Sisi ndo wafuasi wa Biblia. 22:8 Ufunuo.
22:8 Ufunuo inasema, na wale wanaoshika maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kitabu gani iko?
Cha Biblia.
Rudia tena.
Wale wanaoshika maneno ya unabii wa kitabu hiki Msujudie Mungu.
wafanyeje? Mkristo gani anasujudwa?
Mawe.
Sisi ndo wafuasi wa Biblia. Sisi. Mimi siwezi kuzungumzia eti Waislamu wana tena. Waislamu wanapulizwa ndo nini sasa? Yaani ndo unakaa mtu unakaa unasema mimi nimekuja kuhubiri, unamsikiliza bwana mdogo huyu, hivi mtu mwenye akili zake anaweza akasikiliza mahubiri? Nilikuwa namwambia ufundi kila, mwambie yule Yale mahubiri sisi tulishaachana nayo, asiturudishe. Tukaa sasa hivi watu wenye akili zao wanakaa wanatusikiliza. Asante mdogo wangu, muda umeisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipengele kilichomalizika kwa upande wa ndugu zetu wa Sabato ilikuwa ni swali, kisha swali la nyongeza, na mashehe zetu wakajibu maswali yao. Sasa ni wakati wa mashehe zetu kuuliza maswali kisha kujibiwa, na baada ya hapo watauliza tena maswali ya nyongeza na kujibiwa. Na hivi ndivyo vipengele vya mwisho kabisa kwa siku ya leo. Ikumbukwe tu bado kesho ndio siku ya mwisho. Karibu Sheikh Mwarobaini kuuliza swali la kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu na wale ambao hawajabahatika kwa Waislamu, walimu wa Kikristo mada wameichagua wenyewe, lakini wameshindwa kuuliza maswali. Kila anayekuja hapa anazungumza anachozungumza mwenyewe. Hatujasikia swali hata hili moja. Tena anazungumza dakika zaidi ya 3. Sasa sikilizeni walimu wa Kiislamu wasomi tulokwenda shule na tunaojua mada. Mada ya leo kati ya Jumamosi na Ijumaa ni ipi siku ya ibada? Sio kwamba Qur'ani imeti wakasambaza itikadi hizo huku. Sasa ili kuonyesha kwamba Sabato hiyo mnayofuata nyinyi ndiyo ya Mungu, swali liko hapa, Nehemia 13:19, naanzia hapo.
Nehemia 13:19 inasema, Ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato ishe.
Naam. Ndio. Tulia. Kwamba malango ya giza ilipoanza kwa Yerusalemu, Mungu aliamuru kabla hajaingia Sabato, yani Ijumaa kuingia Jumamosi, jua likishazama tu Jumamosi tayari na Sabato imeanza. Mungu aliamuru milango ifungwe.
Na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango, ili usiingizwe mzigo wowote siku ya Sabato.
Ndio. Ndio.
Basi wenye biashara na wachuuzi wa bidhaa za kila namna wakalala nje ya Yerusalemu mara mbili tatu.
Tulia. Kwa milango ikishafungwa siku ya Sabato hakuna kufunguliwa mpaka Sabato iishe. Yaani Jumamosi lizame jua kutokea Jumapili. Swali langu dogo tu, kama nyi kweli Sabato hii mnayofuata ni ya Mungu, Mungu anasema jua likizama siku ya Ijumaa hakuna kutoka ndani mpaka Jumamosi lizame jua. Ili swala la kutoka nyinyi kwenda kanisani mmelitoa wapi? Lakini ukisoma swali A hilo B, ukisoma Matendo ya Mitume 15:21, Musa aliyepewa amri ya Sabato, yeye alikuwa anakwenda msikitini. Yesu kwa mujibu wa Luka 4:16, Yesu kawaida yake alikuwa anaingia msikitini. Swali langu, ikiwa Sabato yenu nyinyi ndio ya Mungu, ni aya gani kwenye Biblia Mungu anasema siku ya Sabato ingia kanisani? Salamu alaikum.
15:21.
Asante mwenyekiti mwenza, swali limeeleweka na tupate kupata majibu yake. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko katika muda wa maswali na majibu, na hili ndio swali la kwanza kwa upande wa Waislamu. Nitamkaribisha mwalimu kwa ajili ya kujibu swali ambalo limeulizwa. Swali ambalo limeulizwa. Karibu mwalimu kwa ajili ya kujibu swali ambalo limeweza kuulizwa. Ni hivyo, wapi siku ya Sabato tumeamrishwa au Wakristo wameamrishwa kwenda kanisani? Si limekaa hivyo? Karibu uweze kurudia swali.
Ya ibada mmeichagua nyinyi, japo mmeshindwa kuiulizia maswali. Sisi kama walimu ndio tunakuja sasa kuwaulizeni maswali nyie. Niachie basi, usinifundishe. Wewe umesema hujaelewa. Wewe umesema hujaelewa, basi acha. Na bwana mdogo namna gani? Tulia upigwe sindano. Swali nimelitengeneza katika Nehemia 13:19. Mungu anaamuru siku ya Ijumaa likizama jua, watu wote wanaoshika sabato yake waingie ndani, wasitoke, wasiuze, wasibebe mzigo wowote mpaka jua lizame siku ya Jumamosi. Hiyo ndiyo sabato ya Mungu. Swali langu A, kama kweli nyinyi wa sabato wa leo mnafuata sabato ya Mungu, sio ya Helen Gabriel White, aya gani Mungu anasema siku ya sabato tokeni nje mufanye kazi? Hiyo ikawa swali A. B, tukisoma Matendo ya Mitume 15:21, Musa anasoma sabato, anaitumikia sabato katika sinagogi. Na kwa mujibu wa sinagogi, kwa mujibu wa Biblia, sinagogi ni msikiti. Yesu Luka 4:14 mpaka 16, kawaida ya Yesu ni kuingia msikitini siku ya sabato. Swali B, aya gani ndani ya Biblia Mungu anasema siku ya sabato nendeni kanisani? Sabato yenu hiyo ya Helen G. White. Sabato ya Mungu ni kwenda msikitini. Musa kaenda msikitini, Yesu kaenda msikitini. Nyinyi aliyewaambieni muende kanisani siku ya Jumamosi nani? Njoo jibu swali.
Kabla sijakupa mwenyekiti mwenza, nadhani swali limeeleweka, sivyo? Na uzuri wa swali hili lipo ndani ya mada husika ya leo. Kwa hiyo nakuomba lije kujibiwa.
Kwa utaratibu wa maswali ambayo tulikuwa nayo ni kwamba swali A na B ambapo ni maswali mawili, hivyo hapa tayari yamekwisha kuulizwa maswali yote kwa pamoja. Na swali la kwanza mwalimu sasa ukaribie uje ujibu swali ambalo limeweza kuulizwa ya kwamba ni aya gani katika Biblia ambapo Mwenyezi Mungu kasema mtoke nje mfanye kazi. Limekuwa recorded kabisa na kasema mwalimu, mimi nimeliandika lakini pia limekuwa recorded kwenye media. Sasa kama wewe ulikosea kuuliza, ndio sasa sijui tukupe tena muda. Mimi nilisikia hivyo na nikaliandika.
Wasikilizaji wanasikia huko.
Ulikosea basi.
Wewe ndio umekosea kulieleza hilo swali.
Basi nivi mwalimu, ili tuweze kwenda kwa wakati na wasikilizaji wetu wapate faida ya kile tunachozungumza, ni vizuri tu kusema ya kwamba labda nilikosea, kwa sababu tunasema ulimi hauna mfupa. Nikawa nimerekodi swali kwa kuliandika, lakini tunaweza tukarudi backup ya hizi media zinazorekodi, lakini hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri tukasema kwamba nilipitiwa. Basi mwalimu Karimu ulijibu hivyo hivyo.
Najua tuache mbwembwe nyingi. Mimi swali nimelisikia, yeye atarudi hapa baadaye atuambie kama nimejibu lingine atasema. Simeeleweka? Haya, anza kunihesabia sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza nataka nirekebishe yafuatayo. Kitabu alichosoma cha Nehemia, watu wanaingiza biashara zao. Ukisoma pale alipokomea mstari unaofuata, Nehemia akawaonya, akawakemea, hakukubaliana na kile walichokifanya. Akasema hivi, wapi mmeagizwa kukusanyika kwa ajili ya ibada? Kabla nijibu hili, nataka nianzie lile la sinagogi.
Na hili akina Mbogo niliwaonya kule Kondoa. Ngoja, niliwaonya kule Kondoa, kumbe hawakunielewa.
Tupe mwalimu.
Sasa leo nataka niwape ya mwisho. Hawatawahi tena kuuliza kuhusu sinagogi ni msikiti mpaka siku ya Kiyama. Yesu, maandiko inasema ni kweli, siku ya Sabato akaingia kwenye sinagogi. Ukisoma hiyo Luka 4:16 mpaka aya ya 20, walipoingia kwenye sinagogi akaenda kujitambulisha yeye ni Masihi, ni mkombozi kwenye sinagogi. Watu wote wa kwenye sinagogi wakamkataa, wakambeba, wakamtupa nje ya sinagogi. Yesu alipomfukuza kwenye sinagogi, Yesu aliwaambia maneno yafuatayo. Ufunuo 2:9. Hii niliwaonya kule Kondoa, hawakusikia.
Ufunuo 3.
Ufunuo anzia 2:9.
Ufunuo 2:9.
Ndio.
Inasema, Naijua dhiki yako.
twende. Naijua dhiki yako.
Na umaskini wako.
Na umaskini wako.
Lakini utajiri.
Lakini wewe utajiri.
Najua.
Najua, twende.
Najua na makutano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi.
Hao wanaong'ang'ania ndio Wayahudi. Yesu alikuwa aingia kwenye msikiti wa Wayahudi, wanasema na sisi ndio wao.
Nao sio.
Kwa nini?
Bali ni sinagogi la Shetani.
Yesu alipomfukuza kwenye sinagogi akasema kuanzia leo, kwa sababu amemkataa Masihi kama mkombozi, sinagogi limekuwa jengo la Shetani. Sasa kama unaamini sinagogi ni msikiti, sasa msikiti ndiyo jengo la Shetani. Soma Ufunuo 3:9.
Ufunuo 3 na ile aya 9 inasema, Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani.
Twende. Yesu akasema nakupa walio la sinagogi la Shetani,
wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo.
na si Ndio maana Ndio maana leo tuingii kwenye sinagogi, kwa sababu watu wa sinagogi walimkataa Yesu, na Yesu akasema hawa sinagogi ni wa Shetani. Sasa Yesu alipomfukuza kwenye sinagogi alisemaje? Mathayo 16.
Mathayo
16:18. Twende hiyo.
Kutoka
Mathayo 16:18.
Mathayo 16:18 inasema, nami nakuambia.
Yesu sasa akasema, nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu
wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu.
Asifiwe.
Amen.
Akamfukuza kwenye sinagogi akasema, nitajenga kanisa Wewe Yesu sasa unasemaje zaidi kuhusu kanisa?
langu.
Ufunuo 22:16.
Ufunuo 22 na ile aya ya 16.
Twende mwalimu wangu.
Inasema haraka haraka, Mimi Yesu, nimemtuma malaika wangu Kuwashuhudia ninyi Mambo haya Katika makanisa.
mpe hiyo. Mimi Yesu, wapi? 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 Yesu akaanza na kutuma malaika wake kanisani, sio msikitini Na akatuamrishaje Yesu sasa kuhusu kanisa?
wala kwenye masinagogi.
Waebrania 10:25.
Waebrania 10 Ile aya ya 25.
25. Twende
inasema, Waebrania 10:25.
Twende.
Wala tusiache kukusanyika pamoja.
Yesu akaagiza tusiache kukusanyika pamoja
kama ilivyo desturi ya wengine,
desturi ya wengine,
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunarudi pale pale Waebrania 4:9.
Waebrania 4 na ile aya ya 9.
Twende mwalimu.
Inasema kama ifuatavyo, basi imesalia raha ya Sabato,
raha ya Sabato Hebu tuone mikono ya watu wa Mungu.
watu wa Mungu.
Watu wa Mungu, kama wewe ni mtu wa Mungu nyosha mkono.
Amen.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka 20:10.
Kutoka 20:10.
Dakika zimeisha, asante.
Amen.
Okay, mwenyekiti mwenza, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mwalimu wa Kiislamu, lakini maswali yote yalikuwa yameulizwa mawili, kama itakuwa yamejibiwa basi karibu uweze kumkaribisha aseme. Hii itakuwa ni raundi ya mwisho.
Swali la nyongeza, mwalimu karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jamani, ninashukuru sana. Kumbe Yesu naye alikuwa ni shetani, kwa sababu yeye kawaida yake ni kuingia msikitini. Tumepata hiyo elimu. Asante sana, ubarikiwe mwalimu, kwa sababu Yesu hajawahi kuingia kanisani japo kwa bahati mbaya. Lakini akaja akasoma Mathayo 16:18. Yesu anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Asante. Kumbe Yesu kajenga kanisa kupitia Petro. Na ukisoma hiyo 16 ukimaliza 23, Yesu anasema, akageuka nyuma akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, kwa maana uyawaze aliyo Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo Petro ndio aliyojenga kanisa, na hiyo Petro ndio shetani. Kwa hiyo kanisa limejengwa juu ya shetani. Asante sana, umesaidia upelelezi katika kesi. Waislamu, swali langu mimi narudi pale pale. Hebu naomba unisomee hiyo Nehemia 13:19.
Nehemia 13:19 inasema, ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato ishe.
ndio, ndio, Tulia. Hii ni amri ya Sabato ya Mungu. Likishaingia Sabato, milango inatakiwa ifungwe, asitoke mtu kwenda kokote mpaka Sabato ishe. Swali langu nikauliza, ili nyie Sabato yenu isiwe ya Ellen G. White, wapi Mungu kawaambieni siku ya Sabato tokeni nje mukafanye kazi? That is what my question. Ndio ilikuwa swali langu hilo. No, umekuja hapa kujibu ambacho mimi sijauliza. Swali lingine nikaja nikauliza hapo hapo 15:21 Matendo ya Mitume. Sikiliza hiyo.
15:21 Matendo ya Mitume nasema.
Naam. Nisitoki nje ya mada bwana.
Nasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa ana watu wahubirio mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika misikiti, masinagoge.
Kwa hiyo Musa aliyepewa amri ya Sabato, Sabato alikuwa anaifanyia msikitini. Yesu naye katika Luka 4:16 inasema hivi, akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika msikiti, sinagogi, kama ilivyokuwa kawaida yake.
Hiyo kawaida yake Yesu ni kuingia msikitini. Siku ya Sabato Yesu kaingia msikitini. Siku ya Sabato Musa kaingia msikitini. Swali langu, aya gani Mungu anasema ndani ya Biblia siku ya Sabato nendeni kanisani? Ndio naitaka hiyo aya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Zamu yangu shekhe, au unataka kujibu swali? Mbona tunaanza kuchanganikiwa mapema kabla jua halijazama? Swali la mwalimu wangu anasema hivi, limeeleweka? Umeona, nashukuru kwamba nyinyi mmeelewa mapema sasa hivi. Kumbe sasa hivi mmeelewa swali. Sasa muje kujibu vizuri, lakini msitoke nje, ila nyinyi mnatoka. Karibu.
Asante. Mimi ni mwenyekiti, nirudishe kidogo kwa wasomaji, hasa nikizungumzia msomaji ambaye ameenda kusoma aya ya kitabu cha Luka sura ile ya 4 aya ya 16, anaposema akaingia katika sinagogi alafu akasema msikiti. Haijaandikwa hivyo. Biblia hiyo aliyosoma ameichukua hapo msomaji wangu. Kwa hiyo haipo hivyo. Kwa hiyo wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza mtandaoni, hakuna kwenye aya ya Biblia inaposema msikiti, hakuna kitu hicho kwenye aya hiyo. Sasa mwalimu, nilikuwa nataka kurekebisha hapo ili wasikilizaji wetu waelewe vizuri. Karibu kwa ajili ya kujibu swali limeulizwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru kwamba elimu inatoka, lakini majibu yanakuwa tayari yamekwisha jibiwa katika maswali. Mwalimu, hebu soma 17:17 Matendo. Leo kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza.
Matendo ya Mitume.
17 Na aya ile ya kwanza.
Aya ya kwanza. Twende mwalimu.
Matendo ya Mitume 17 ile aya ya kwanza inasema, wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Tesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Ndio. Sawa. Tembea.
Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Asante. Kwa mujibu wa muuliza swali anasema kwamba sinagogi ni msikiti. Kwa hiyo anayeingia kwenye sinagogi anaingia msikitini, na maana yake ni Muislamu. Sasa leo kwa mara ya kwanza Paulo anasomwa ameingia wapi?
Msikitini, kwenye sinagogi.
Sinagogi ambalo hilo kwao wanasema ni nini?
Ni msikiti.
Kwa maana hiyo Paulo ni nani?
Ni Muislamu.
Ni Muislamu. Kwa maana hiyo, kwa kusema hayo, leo ni Muislamu wa kwanza mwalimu anakiri kwamba Paulo ni nani?
Ni Muislamu.
Sasa swali huwa linakuja, mna msumbua sumbua Paulo kumsumbua, kukumbe ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini swali rahisi, hebu twende darasani. Hebu soma 20:40 Baruani ituambie, je, sinagogi ni msikiti? Kwa sababu hiyo imeandikwa kule nyuma kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sawa? Na ndio maana walioileta hapa. Hebu ituambie Qur'ani, sinagogi na msikiti ni kitu wapi? Andiko linasema sinagogi ni msikiti hapo?
Hamna, ametenganisha.
Kwa hiyo sinagogi na msikiti ni vitu viwili tofauti. Hebu twende kwa uelewa wake mwalimu kwamba sinagogi ni nini? Msikiti, ili Yesu awe Muislamu, sawa?
Naam.
Au ni adui wa Waislamu? 5:82 mwalimu, chap chap.
5 na ile aya ya 82.
Tuambie.
Swadakta kabisa.
Tupe mwalimu.
5:82.
Qur'an.
5:82 Qur'ani.
Tupe mwalimu.
Nitaisoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Ndio.
Muadhiri wangu.
Ndio.
Inasema kama ifuatavyo. 5:82. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kwa watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Ni manani?
Mayahudi.
Kwa hiyo kumbe Wayahudi wanaoingia kwenye sinagogi ni maadui wa nani?
Wa Waislamu.
Wapi Yesu kawa Muislamu jamani?
Na wote wako misikitini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nehemia 13 nenda 15 sasa hivi.
Nehemia 13
kusawazisha. 13:15.
Nehemia 13:15.
Ndio.
Inasema Nehemia 13:15.
Tupe.
Inasema sikilizeni ninyi, kategeni masikio yenu, msifanye kiburi, maana Bwana amenena. Mtukuzeni Bwana Mungu. Nehemia mwalimu, samahani kwa nasoma Yeremia.
Tembea.
Nehemia. Nehemia 13 na ile aya ya 15 Inasema siku hizo naliona katika Yuda watu wengi waliokanyaga mashinikizo ya mvinyo siku ya Sabato, Na wengine waliochukua miganda na kuwapakia punda zao, tena mvinyo na zabibu na tini namna zote za mizigo yaliyoleta Yerusalemu siku ya Sabato, nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula.
15 Tembea nayo. Siku ya Sabato. Asante. Kumbe walivunja nini?
Sabato.
Wa Sabato tunasali siku ya Sabato kwa agizo. Yesu alienda katika ibada siku ya Sabato. Asante.
Amina.